Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa jimbo la Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Mabalanga uliopo wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Mradi huo unahusisha ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita 135,000, ujenzi wa tanki la kukusanyia maji Sump well lenye ujazo wa lita 25,000, ujenzi wa vituo 12 vya kuchotea maji, ulazaji wa mabomba yenye umbali wa kilomita 6.62, ujenzi wa nyumba ya mitambo Pump house, ujenzi wa ofisi CBWSO, ukarabati wa machujio ya maji, ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji ya mvua pamoja na ufungaji wa pampu. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 85 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na kunufaisha wananchi wapatao 6,021 waishio katika kijiji cha Mabalanga.
Mheshimiwa Kigua.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza Wizara ya Maji kwa kazi nzuri sana, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, kata hii ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya maji. Sasa nina swali moja tu la nyongeza. Je, serikali iko tayari baada ya kukamilisha mradi huu kuhakikisha kwamba wananchi ambao wako pembezoni na kata hii pia wanapata maji? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Samahani Naibu Spika, sijalisikia vizuri.
Mheshimiwa, rudia tena.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimetoa pongezi kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mradi huu katika kata ya Mabalanga. Swali langu la nyongeza ni kwamba serikali iko tayari baada ya kukamilisha mradi huu kwenye kata ya Mabalanga kuhakikisha kwamba vitongoji ambavyo viko pembezoni mwa kata hii pia vinapata maji.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Omar Kigua kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa takriban bilioni 39 katika kufanya miradi 39, miradi 13 katika jimbo la Kilindi. Na katika jimbo hili miradi 9 inafanywa kwa mfumo wa kandarasi na miradi 4 wanafanywa kwa mfumo wa force account. Lakini tunaamini kwamba vijiji 78 vinaenda kunufaika na miradi hii 13 itakapokamilika, na wakazi takriban 239,810 watanufaika na mradi huo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pindi miradi hii itakapokamilika, serikali itaenda kuanza kupanua wigo wa upatikanaji wa maji vitongojini kulingana na upatikanaji wa fedha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kakoso, jiandae Mheshimiwa Isaya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mradi wa maji wa kata ya Mishamo una zaidi ya miaka miwili haujakamilika. Je, ni lini mradi huo utaweza kukamilika katika kipindi hiki?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba miradi yote ya maji inakamilika, lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawasiliano ya karibu sana na wenzetu Wizara ya Fedha ili kuhakikisha kwamba wale wakandarasi ambao wanakuwa wamewasilisha hati za madai waweze kulipwa na kuweza kuendelea na miradi mingine, na ili Watanzania wapate huduma ya maji bila. Lini utakamilika Mheshimiwa Naibu Spika? Itategemea sasa na namna gani wakandarasi wamejialign kuhakikisha kwamba wanakamilisha miradi yao na kuweza kuwasilisha hati za madai.
Asante Mheshimiwa Isaya, jiandae Mheshimiwa Bushiri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tunaishukuru serikali kwa kuchimba visima 8 katika jimbo la Mbulu mjini, na hadi sasa hakuna kisima kilicho tayari kwa ajili ya kujengewa miundombinu. Je, ni lini serikali itatoa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya visima vyote 8 katika jimbo la Mbulu mjini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la mbunge wa Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji inajengwa ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji iweze kutolewa. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika bajeti yetu ya mwaka huu tutahakikisha tunazingatia hayo mahitaji ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wa Mbulu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Bushiri, jiandae Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji katika kata ya Kimochi Moshi Vijijini?
Mheshimiwa Waziri jibu kwa kifupi sana, muda wetu unakwenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipokee changamoto hii kwanza nikaielewe kwa kina na ili tuweze kuifanyia kazi kulingana na uhitaji wake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mzava, jiandae Mheshimiwa Masare.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe ili kuzisaidia kata za Mkomazi na Mkumbara ambazo ziko mwishoni mwa mradi huu?
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mzava kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso alikuwepo Kilimanjaro na alikuwa kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ya maji iliyoko katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Tanga inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi wake, miradi hii itakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha.
Asante, miradi itakamilika. Mheshimiwa Masare.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Gari lililonunuliwa na serikali na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuchimba maji katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Singida, magari haya hayatulii sehemu moja na yamekuwa usimamizi haueleweki. Je, serikali imejipanga vizuri ili miradi ya maji katika vijiji katika maeneo yetu iweze kufanyika vizuri?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza magari ya kuchimbia visima, na hii ilikuwa ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji kuwaelekeza ma-RM wote nchini kuhakikisha kwamba haya magari hayajapelekwa kwa ajili ya kwenda kupaki, yamepelekwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ili Watanzania wapate maji. Na nitafuatilia Mheshimiwa Naibu Spika ili kuona utekelezaji unaendaje. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kasaka, jiandae Mheshimiwa Suma.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji wa Matwiga awamu ya pili ambao ulianza toka 2012 unaenda kwa kusuasua sana. Je, ni lini serikali itatoa fedha za kutosha ili vijiji vya Mazimbo, Mtanila, Ifuma na Lupa iweze kupata maji haya?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka mbunge wa Rupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa mradi huu ulianza mwaka 2012, lakini unaenda kwa awamu. Awamu ya kwanza unahusisha vijiji viwili vya Matwiga pamoja na Isagawana, lakini na awamu hiyo ishakamilika tayari, wananchi wanapata maji. Lakini awamu ya pili ambayo inahusisha vijiji 6 upo katika 90%. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subira, mradi huu utakamilika mwaka huu wa fedha na wananchi watapata maji.
Asante Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini ujenzi wa tenki la maji la Tukuyu mjini wilayani Rungwe utakamilika, ukizingatia tenki lile ni la muhimu sana, linahudumu kata ya Bulyaga, Makandana, Bagamoyo, Tukuyu mjini, Kawetele na Ibigi? Asante Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ni mkubwa na ni wa muhimu sana kwa Watanzania. Nimuombe Mheshimiwa mbunge anipe nafasi nikaufanyie kazi, lakini pia nitampa mrejesho kwamba mradi huu upo katika hatua gani na uwapi umekwama na chanzo ni nini, ili tuweze kufanyia kazi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji. Nakushukuru sana Naibu.
Asante Mheshimiwa. Tuna